Mtoto ambaye tumemhifadhi jina lake maeneo ya Jambiani mwenye miaka 14 almanusura kujitoa uhai kwa kutaka kunywa sumu mara baada ya kugombwa asijihusishe na mapenzi katika umri mdogo. Tukio hilo limetokea huko Jambiani Kibigija, mkoa wa Kusini Unguja, mara baada ya mtoto huyo kutaka kujiua kwa kutumia sumu. Akizungumza na Riyadh TV, mtoto huyo anaeleza sababu za kutaka kufanya tukio hilo.
Kwa natembea na mwanamume 14. Mepo kwa mbua nkasifuatana naye tena akakana kuja tu pano. Mimi nakaa mbali naye mbali, alafu yuka akunenda tena. Baada ya siku arujana tena njo baba akenda akasema, njo ikala ya tatizo hilo.
Mama mzazi wa mtoto huyo amesema kuwa yeye wakati wa tukio alikuwa hayupo nyumbani, na baada ya kupata taarifa hiyo alimpigia simu baba wa mtoto huyo ambaye wameshaachana na kumpa taarifa.
Nkaja hapa nkaitwa huko, nkaenda nkaambiwa mwanao kaja nunua sumu. Sumu nkaambia umempa hiyo sumu? Ah, sijampa. Nkaambia aje mama yake hapa, akawa hajaenda tena. Nilipokuja ndani ndo yupo hapo kakaa kitako. Punde tu nkampigia simu babake akaja. Akaambia haya twende kituoni. Wakaenda kituoni, huko ndo akaelezea babake jinsi alivyofanya. Kisha tena siku ya pili yake tukaitwa tena kituoni. Kituoni tukaenda, tukuvoenda tukaambiwa ende Makunduchi akachekiwe kwanza. Kenda akachekiwa, tukapewa majibu. Majibu tukarudi tukaenda tena kituoni. Kituoni ukikaa kwa kikao, baba zake huyo mwanamme na sie tupo pamoja. Tukakaa pale tena tukaukiana, kapigwa faini. Si mwanamme alikuwa anamchukua hiyo, anamchukua tu.
Kwa hiyo kutaka kujua sababu ni huyo.
Ndio sababu huyo mwanamme ndio chanzo eti.
Na hapo awali ulisema aligomba na baba yake.
Ndio babake kamgomba, lakini ndio kumgomba akamwambia atakuja hapa ampige mikwaju. Sasa kwa hiyo kumpiga mikwaju ndio akachukua uamuzi huo kwenda nunua hiyo sumu. Ndio chanzo.
Kwa upande wake jirani wa mtoto huyo Bi Rehema Haji Ali anaelezea hatua alizochukua baada ya kupata taarifa hiyo.
Tukio yeye kaligutia hivi miezi ya nyuma, alitokea kiume mmoja anaitwa Badiru. Ana matatizo ya sababu ya matatizo yake askari jamii. Sasa akaenda kununua dawa akanywa, mdogo wangu kuja kulisikia tukio likamshtua. Sasa na huyu alipokwenda kununua hii dawa akajishtukizia, ndo akamwita mama mzazi, akamuuliza. Mama mzazi kagutuka, kumbe huyu mtoto wangu anataka kufanya tukio lilokuwa baya. Sasa nami baada ya kulisikia lile, nikamuuliza yule baba yake wa kambo, mbona nasikia kumefanyika tukio? Akanambia ukiwa unalitaka njoo nyumbani. Kwa bahati nzuri mimi nikaondoka kule nikaja hapa. Kuja hapa inamaanisha tukakutana pale, kukutana nikamuuliza, nikamwambia na shida na wewe. Nikamuuliza mimi naitwa nani? Akanambia Marehema. Unanijua kweli kama mimi mama yako? Ndio. Haya, niambie ulitaka kufanya tukio gani? Akanyamaza. Nikamwambia nakwambia hivi, maisha we huyawezi. Mzee wako, mama yako, baba yako anapokasirika kukuonya, umelifurahia mezamate, hulijalifurahia mezamate, unyamaze, usijibishane na maneno mabaya. Leo ulitaka kwenda kutafuta dawa kwa kujiua, unatafuta nini? Hujui kama dawa ungepoteza maisha? Akaambia najua. Sasa ilikuwaje hata ukafanya hivyo? Nimejiona tu. Nikamwambia baada leo nisije nikasikia, hujui kama unataka kutia matatizoni familia au ni wazazi wako? Akanambia ndio. Nikamwambia baada niliposikia na nikija nikisikia mimi nitakuja, uamuzi na ujua mwenyewe kufanya. Inamaanisha pale ninamuonya kwa sababu yeye kamtia mitihani kwa mama yake, lakini katutia yani jamii nzima.
Akizungumza kwa niaba ya Sheha wa Shehia Suleiman Ali Ukasha, mjumbe wa Sheha, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo sambamba na kutoa wito kwa jamii.
Kwa kweli nilipoyasikia matukio haya roho iliniuma sana, na nimefikia pahali pabaya sana kutokana na watoto wetu, hatua ambazo wanazichukua. Mimi na wanasihi watoto wetu wasiwe na mioyo migumu, wajaribu kuwasikiliza wazee wanawaambia nini. Wameambiwa kuna mambo yanakuja yatakuja kuwapata wao, lakini wao Hawataki kuyasubiri, wanafika pahali kutoka kwenda kuyatafuta kule yaliko, mpaka wanafika kutafuta dawa na kujidhulumu. Kwa hivyo hiyo sio tabia nzuri. Kila jambo lina wakati wake. Ikiwa jambo halijafika wakati wako, usiwe na haraka ya maisha. Watoto lazima wasikilize wazazi wao, wajaribu kuwa makini sana, wasiwe na haraka ya maisha. Mie wito kwa watoto wajaribu kufanya mambo mazuri, wasijaribu kufanya mambo mabaya ili kuwaumiza wazazi wao, halafu kuumiza na familia vile vile.
Fatma Ahmada Kamramba kutoka shirika la Sisema amewataka wazazi kuwa karibu na watoto wao na kuwafahamisha mabadiliko ya makuzi yao ili waweze kukabiliana nayo.
Nadhani pamoja na hilo kuna matatizo mengi ambayo yanawakumba watoto, na matatizo yote kwa pamoja na hilo la kujinyonga, wazazi wanatakiwa kuzungumza na watoto wao. Kwa mfano, ukichukulia suala la mtoto kujinyonga kwa sababu ya mapenzi, nadhani angekuwa ameandaliwa mapema angeweza kujinusuru maisha yake. Kwa sababu wazazi wengi bado wanachukulia kwamba kuzungumza na mtoto, kumwandaa kwa ajili ya masuala ya mapenzi ni jambo ambalo ni baya, linaenda kinyume na tamaduni. Lakini haimaanishi ukimwandaa unamwelekeza akafanye. Unamwelekeza ni namna gani bora anaweza akaepuka masuala ya mapenzi, lakini kwa kumuelewesha kwamba mapenzi yanaweza kusababisha mambo mbalimbali, ikiwemo huko kujinyonga, kwa sababu tunachokuwa hatutaki kukikubali kama wazazi ni kwamba hawa watoto wanahisia kama watu wazima, kwamba mtoto akishavunja ungo, mtoto akishabalehe, hata kama ni wa kiume, kuna hisia za kibiolojia ambazo ni maumbile ya Mwenyezi Mungu yapo. Kwa hiyo atapata zile hisia, ataliendea jambo ambalo hana uelewa nalo. Kwa hiyo ni vyema ukiona mwanao anaelekea kwenye kubalehe, ukamwandaa kwamba kutokana na hizo hisia anaweza kaingia kwenye mapenzi, na akiingia kwenye mapenzi anaweza akapata majanga kama haya ya kujinyonga. Kumweleza tu kwa undani ili ajue, akijisikia zile hisia, akijisikia kumpenda mtu kupita maelezo, ajue kwamba inaweza ikampelekea, ni kitu ambacho anatakiwa akitegemee kwamba kinaweza kikatokea, ili siwe jambo geni mpaka unakuta kwamba mtoto amejinyonga. Kwa hiyo namwambia ni vyema hizi hisia zikikujia ukabiliane nazo, fanya mazoezi, jikite kwenye masomo, njoo unielezee mimi kama mzazi ili niweze kukusaidia kukabiliana na hali hii.
Ili kuwanusuru watoto na majanga mbalimbali, ni muhimu kuwapa elimu ya kujitambua mara tu wanapoanza kuona mabadiliko katika miili yao.